Naitwa Dr. John Kalage, ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Haki Elimu, lakini pia ni mwenyekiti wa TENMET. TENMET ni mtandao wa mashirika zaidi ya 210 ambayo yanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwenye sekta ya elimu. Mwaka huu tuna mkutano huu ambao ni mkutano wa mwaka wa sekta ya elimu ambao ni mkutano wa 12 tangu tulipoanza kuwa na mikutano ya mwaka ya kutathmini sekta ya elimu. Na tunaona ni fursa nzuri sana kuwaleta wadau wa elimu pamoja katika kutathmini utekelezaji wetu wa malengo mbalimbali ya elimu, lakini kuangalia changamoto na kuona kwa namna gani kwa pamoja wote kama wadau wa sekta ya elimu tunaweza tukashirikiana kuyatatua. Sasa labda nikianza kama yale ambayo nimezungumza katika statement yangu ni kwamba yako mafanikio ambayo sisi kama taifa tunajivunia, na eneo la kwanza ambalo tunajivunia ni juu ya ongezeko la udahili wa watoto katika elimu ya msingi. Watoto takriban tumefikia zaidi ya 90% ambao ni kiwango kikubwa sana, na kwa kweli tuna kila sababu ya kuipongeza serikali yetu kwa kuamua kutoa ada na michango ambayo kwa kiasi kikubwa yamechangia sana ongezeko kubwa la udahili kwenye elimu ya msingi. Lakini pia eneo ambalo tunajivunia ni kwamba hata idadi ya watoto wanaopita kutoka shule za msingi kwenda sekondari imeongezeka na kufikia 70%. Lakini pia hata uwiano wa kijinsia katika udahili kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume sasa hivi ni kama vile uko sawa, kuna usawa huo. Sasa pamoja na hayo mafanikio ambayo tumeyazungumza, tunayafahamu, lakini ziko changamoto kwenye sekta ya elimu. Changamoto kubwa ambayo tunaiona ni inaitwa ni changamoto ya mafanikio, kwamba kutokana na upungufu kwa ongezeko la udahili wa watoto kuna upungufu mkubwa wa miundombinu. Ukiangalia ripoti ya CAG ya mwaka 2016 na 16 na 17 inaonyesha kwenye shule za msingi kuna upungufu mkubwa wa madarasa, kuna upungufu mkubwa wa nyumba za walimu, kuna upungufu mkubwa wa vyoo. Sitataka kutaja asilimia, lakini ni kwa zaidi ya 50%. Sasa tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba haya mafanikio ya kuongezeka kwa watoto yasiathiri utoaji wa elimu? Kwa sababu ukiwa na darasa lenye watoto zaidi ya 150, darasa zaidi ya watoto 200, itakuwa ni vigumu sana kwa mwalimu kufundisha vizuri ipasavyo. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza changamoto juu ya kuhakikisha kwamba na ongezeko tunaloliona la watoto haliathiri ubora, maana tuna changamoto za ubora wa elimu. Kila mahali watu wanazungumza kwamba elimu yetu inakuwa na changamoto hizi, pamoja na mafanikio tunajivunia, lakini zipo changamoto ambazo tunahitaji kuzitatua. Sasa kwa hiyo hilo ni eneo mojawapo, lakini pia tunaona kuna swala la shule zetu kutokuwa mahali salama sana kwa watoto, kwa maana kwamba wakati mwingine kuna ukatili ambao unaendelea, unawakumba watoto wakiwa njiani kwenda shuleni na lakini pia wakiwa katika maeneo ya shule. Na ukisoma nyewe ni wanahabari mtaona katika media mara nyingi mnaripoti, na tunakumbuka hata kuna ile kesi ya Kagera ambapo mwanafunzi alipigwa mpaka akafa. Tunaipongeza serikali kwa hatua zilizochukuliwa na yule mwalimu kuhukumiwa, lakini bado ukatili upo ambao pamoja na kwamba tuna sheria nzuri zinazowalinda watoto, lakini inawezekana katika utekelezaji tuna mapungufu kwenye maeneo fulani, na ndio maana ukatili unaendelea shuleni. Lakini pia swala la watoto wa kike, nimezungumza kwamba tuna uwiano kati ya watoto wa kike na wa kiume katika udahili, lakini unapokwenda juu unaona kwamba watoto wa kike, idadi ya watoto wa kike wanaoendelea juu na masomo inakwenda ikipungua. Kwa mfano ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba kwa takriban katika miaka 5 hadi 6 iliyopita ni 5% mpaka 6% ya watoto wa kike wanaomaliza kidato cha 4 wanapata nafasi ya kuendelea na kidato cha 5. Sasa tunajiuliza kama huku chini wako wameandikishwa sawa, huko juu nini kinatokea hapo katikati ya kufanya watoto wasikae shuleni na wasivuke kwenda katika maeneo mengine? Lakini lingine kubwa ambalo tunafikiri kwamba ni vizuri tulizungumzie, tutaangalia yale ambayo tulitekeleza mwaka jana kulingana na maazimio ya mkutano wa 11, lakini tutaangalia pia tutafanyaje kuhakikisha tunaifanya elimu yetu inakuwa bora zaidi na kutufanya tuweze kuingia katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 au zaidi ya hapo, tukiwa tunategemea viwanda kama ndio injini ya uchumi. Sasa tunajiuliza swali kwamba je, elimu yetu inatuandaa kutupeleka kule? Hayo ni maswali ya msingi ambayo sisi kama wadau wa elimu ni lazima tujadiliane, na kama kuna mapungufu kwenye mitaala, Kwenye ufundishaji, kwenye mazingira ya utoleaji elimu, tutafanyaje ili kuweza kutoka hapo? Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda mbele, taifa letu linafikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, na taifa letu linahakikisha kwamba tunao wataalamu wa kutosha katika kuendesha uchumi wa nchi hii ambao tunategemea kwamba utegemee zaidi sekta ya viwanda. Kwa hiyo yako mambo ambayo ya msingi lazima tujadiliane, tutoe mawazo, tutoe michango yetu, na tunashukuru kwamba katika forum kama hizi watu wanapata nafasi ya kujadili kwa upana na kwa uhuru. Wakati mwingine unaweza tukazungumza na tukaonyesha, si kuonyesha matatizo, lakini kusema kwamba labda tukifanya hiki inaweza ikatusaidia kutatua matatizo ambayo tunayo kwenye sekta ya elimu.